Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Naam, shukrani za dhati kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Africa TV kuwa ndio kituo chako pendwa cha matangazo. Walillahi alhamdu, tunafurahi sana na kwa kufanya hivyo unatupa nguvu sisi kama watendaji, management na uongozi mzima wa Africa TV kila leo kuumia kichwa kwa ajili ya kukuletea kile kilichokuwa kizuri. Lako la kulifanya ni kuendelea kutazama Africa TV na kuiombea dua TV yako na kuisupport kwa maana kwa lile lolote ambalo linahitajika. Ikiwa kunahitajika mchango, basi uweze kuikimbilia. Ikiwa inahitajika dua, ikiwa inahitaji kushare na kulike kama vile ambavyo tunapatikana katika mitandao ya kijamii YouTube andika Africa TV2, subscribe huko, lakini pia Facebook na WhatsApp na Instagram tunajulikana kama Africa TV2. Kama umefanya hivyo, wewe ni mwanafamilia. Naitwa Ayubu Mgema, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Muda huu ni muda ambao tunakutana tena hapa katika dakika 30 nzuri, dakika ambazo tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuelimika, tunakwenda kuingiza maarifa mapya kila siku itwayo leo. Walillahi alhamdu, na tunaye hapa shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Muharram Waita ambaye tangu Ramadhani imeanza tuko naye na tunaendelea kuwa wote pamoja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee shekhe wetu huyu tuweze kupata manufaa hayo. Na leo kuna jambo zuri hapa. Kipindi kilichopita tulizungumzia toba, lakini katika hayo shekhe akatuambia miongoni mwa toba ili iweze kukubalika katika yale masharti madogo ni kurudisha haki za watu. Nikampenyekea swali shekhe kwamba unarudisha haki za watu, lakini kuna mtu anakwambia hawezi kusamehe. Hilo ndio litonipelekea sasa nimuombe shekhe tuzungumzie swala zima la kusameheana. Kuna watu tunafahamu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu kwa Muislamu hawazungumzi. Sikwambii ndugu wa baba mmoja mama mmoja, na pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao umemtamkia ndugu yako kwamba nikifa usinizike, sijakusamehe leo mpaka akhera. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Shekhe, watu wana maneno mazito. Yaani mtu anamwambia ndugu yake shekhe, yani toka nitoke, yani baba mmoja, sikusamehi leo mpaka kiyama, sikusamehi leo mpaka kiyama. Na kuna mtu anasema mimi swala la kusamehe kwenye maisha yangu alipo, nikishakutoa nimekutoa. Shekhe, hawa watu wa namna gani hawa? Hivi swala la kusamehe shekhe, mimi naamini kuna neno zito. Yani shekhe, mimi nikikufuata, mimi mtu akiniambia samahani kanimaliza, hata wewe umenikosea nini? Lakini kuna watu shekhe, hao swala la kusamehe kwao halipo. Bila shaka tunacho mwongozo, tunao Qur'ani ambayo imetupa mwangaza, inatupa dira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa maamrisho gani ama kuna weledi gani wa kisheria ambao unatuonyesha sisi kuhusiana na swala zima la kusameheana? Karibu Sheikh, wasalimia watu.
Asante. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Ayubu, swala la kusameheana hicho ulichokizungumza hata mimi kinaniumiza mara nyingi sana, na nishazungumza na watu kwenye hotuba zangu, kwenye darasa zangu. Kusema kweli, hili jambo nalizungumza kwa uchungu sana, kwa sababu unakuta wakati mwingine watu hawasameheani, unaweza ukafikiri wamefanyana makosa makubwa sana, kumbe vidudedude tu vya kawaida tu vya kibinadamu, ubinadamu wetu tu.
Ule binadamu wetu
Lakini sasa Muislamu anatakiwa kujua kwamba Uislamu au kwa lugha nyingine wasema imani ya Uislamu sio majina yetu,
kwamba Ayubu, Muharram,
wala si mavazi yetu,
kanzu,
kanzu, vikoi, sijui vidude gani, vilemba, hijabu, sijui nini, wala imani sio maeneo tunayotoka.
vilemba, Tokea Kilwa, hii Tanga, Dodoma.
Natoka Tanga, natoka Zanzibar, natoka wapi. Kuna watu kwa vile wametoka maeneo fulani, wao wanajisi tayari wao ni Waislamu. Wakiwa na wenzao wanatoka maeneo mengine, pia wanaweza kumuuliza wewe umesilimu lini?
Astaghfirullah. Kutokana na ile eneo analotokea
Haya maswali watu walikuwa wanaulizwa. Kuna watu wao wanajiona kwamba wao ndio Waislamu, wengine wote wamefanya kuingia kwenye Uislamu, wameukuta, wao ndio wenye Uislamu wao.
wameukuta, lakini wao ndio wenye Uislamu wao.
Sasa nataka wakati tunazungumzia hili swala la kusameheana, Waislamu wafahamu kwamba Uislamu ni sifa, na katika hizo sifa za Waislamu, sifa za waumini ni kusameheana.
Ndio wenye
Moja katika sifa zinazomtambulisha mtu kwamba huyu ni muumini.
Kusameheana. Subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walkadhimina alghaidh. Lakini tukianza nyuma kidogo ili tupate hizo sifa, Allah anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra walkadhimina alghaidh wal'afina 'anil nas. Allah hapa anataja sifa za wacha Mungu kwamba pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuingia peponi ambaye si mcha Mungu. Lakini ucha Mungu ni nini? Sasa Allah anataja sifa za wacha Mungu. Watu ambao wanatoa mali zao, sehemu ya mali zao wanatoa katika hali zao zote. Wakiwa biashara zao zinakwenda vizuri wanatoa, zikiwa zinayumba wanatoa. Kitakachotofautika ni kiasi cha kutoa na staili ya kutoa. Lakini kutoa ni sifa yao, wanatoa katika hali zao zote. Hii sifa ya kwanza ya Muislamu. Na Waislamu wafahamu kwamba kutoa sio sifa ya matajiri katika Uislamu.
Kama dhana ambazo zipo kwenye akili za watu.
Huyo tajiri Muislamu kuona anatoa, anatoa kwa sababu ya Uislamu wake, sio kwa sababu ya utajiri wake.
Ameelewa huyo dhana.
Ameelewa, naam. Kwa hiyo ndio maana wakati wa Mtume watu wote walikuwa wakitoa, wa matajiri wakitoa, maskini wakitoa. Yunfikuna fi sarai wal kadhimina alghaidh, na watu wenye kuzuia hasira zao. Hiyo sifa ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Katika sifa za wacha Mungu ni mtu kuwa na uwezo wa kuzuia hasira zake. Hasira kwa sisi wanadamu lazima zije, sababu tunaishi katika dunia hii na kimaumbile tumeumbwa, ukifanyiwa jambo zuri unafurahi, ukifanyiwa jambo la maudhi unakasirika.
Mm.
Sasa kukasirika lazima utakasirika, na ndio maana Allah hakusema kwamba wasiokasirika. Sawa eh? Kwa sababu usiyekasirika utakuwa wewe si binadamu, Itakuwa jiwe.
Utakuwa jiwe.
Lakini wanaozuia hasira zao, kwa maana Hasira zipo na mtu amekuudhi na umekasirika, lakini sasa unazuia hasira zako.
Hasira tunazo.
Kuzuia hasira zako maana yake ni nini? Maana yake ni kujizuia kufanya kile ambacho mtu mwenye hasira anaweza kufanya. Sawa?
Naam.
Mtu mwenye hasira anaweza akatukana, anaweza akaua, anaweza akapiga mtu, akavua, akamdhuru mtu.
Anaweza akaua,
Sawa bwana. Kwa hiyo Muislamu mwenye sifa ya uchamungu huwa akikasirika anaibana nafsi yake. Na ndio maana Mtume katika hadithi kule anasema laisa shadidu bisur'a, mtu mwenye nguvu si ile uwezo wa kupambana mieleka na watu wengine ukawa unawaangusha. Innama shadidu man yamlik nafsahu inda alghadab, mtu mwenye nguvu ni yule anayeweza kuimiliki nafsi yake pale wakati wa hasira. Sawa eh? Hivi vitu vinaenda pamoja, na maana Allah akaviweka pamoja, kuzuia hasira na kusamehe. Ndio akasema walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na watu wanaowasamehe watu wengine.
Sifa za
Sifa za wacha Mungu. Uzuie hasira, lakini pia uwasamehe watu. Sasa kusamehe ni kufanyaje? Katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mawili yanatumika, si lazima yawe mawili, lakini ya mawili yanatumika sana: alafu wasafu.
Alafu, alafu
Alafu, si ndio? Nasaluka aljannata
wa na'udhu bika minan nar,
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Kumbe yametoka huko.
Sasa alafu ni kusamehe na asafhu pia ni kusamehe. Lakini maneno haya kwa nini yamekuja mawili na yana tofauti gani? Ya kwanza ambayo ni kama sikosei alafu. Alafu inaendana na ile walkadhimina alghaidh, kuzuia hasira, kwa sababu anasema afu ni kusamehe, na tutatafsiri Kiswahili kusamehe, lakini kusamehe kwa aina gani? Ni kusamehe ambako unaacha kumwadhibu mtu aliyekukosea wakati unao uwezo wa kumwadhibu. Hii inaitwa alafu. Sawa eh? Asafhu, unamsamehe mtu Halafu hutaji tena lile kosa alilokosea, ulirudi tena, wewe siku ile uliniudhi wewe, kile ulipo unakumbuka bwana, siku ile bwana ulinifanyia nini, uliniudhi, lakini tu nilikusamea. Hapana, hiyo bado itakuwa
Maana hii bado hujasamehe.
bado haijakamilika. Inatakiwa afu na safu, unaacha kumwadhibu kwa hilo kosa na unalisahau. Huku ndio kusamehe.
Huko ndo kusamehe.
Sio unataja taja makosa kila siku. Umekosana na mkeo leo, amekuudhi tena mara ya pili, wewe ndio kaida yako, juzi pia ulinikosea. Hapana, vinginevyo labda ulitaje kwa njia ya kumtanabahisha kwamba makosa yanajirudia kama binadamu, sawa eh?
Kama binadamu tuna Kwa hiyo nitakuwa kwenye msamaha shekhe, haya yote mawili yapatikane.
Yapatikane. Usimwadhibu mtu. Kuadhibu kuna njia zote zisema. Unaweza kumtukana pia ni kumwadhibu mtu. Yaani umekasirika ukaanza mtu kumtukania mwenyewe, kumtukania babake, kumtukania mamake, kumtukania, unamtukania kila kitu.
Ukoo mzima.
Hii pia ni adhabu ambayo haitakiwi katika nini? Katika Uislamu. Lakini vile vile kukumbuka, kulitaja taja, kukumbuka unaweza kukumbuka, lakini kutaja taja
Pia haimo, haitakiwi.
haitakiwi. Kama una jambo unalikumbuka kumbuka sana kwa mtu ambaye amekuudhi, kila ukimuona ni bora jiepushe sana kukutana naye, kwa sababu kuna makosa mengine ni mazito. Kwa sababu mtu anaweza akakuulia babako,
Unaye anataka kusamehewa.
unaweza ukamsamehe, ukaamua kwamba nimsamehe huyu mtu, ukamsamehe.
Ndio unasema.
Lakini Bwana Ayubu, huyo mtu kila ukimuona utamkumbuka babako. Sasa kwa sababu labda unaweza ukashindwa ukaanza tena kumkumbusha, unakumbuka bwana wewe ulimuua baba bwana. Ni bora ukajiepusha kukutana naye mara kwa mara, mweka mbali.
Maana kumweka mbali.
Sio kumweka mbali maana kumwekea hasira. Yani hupendi tu kuonana naye mara kwa mara kwa sababu anakukumbusha, lakini huna hasira naye.
Shehe, tukirudi hapo niweke vizuri hapo kuhusu kumweka mbali. Kuna mwingine kumweka mbali mtu shekhe, anasema mimi huyu nimemsamehe lakini sitaki kumuona. Yaani namweka mbali shekhe, utanijibu unaona ni nani ndio nataka unijibu sasa hivi.
Naam.
Sasa hivi tunakwenda mapumziko, tukirudi shekhe utaniambia. Mtazamaji, tunatazama swala zima la kusameheana. Na shekhe hapa alhamdulillah anatuenda kwa utaratibu. Ukiwa huna sifa ya kusamehe, wewe si miongoni mwa watu ambao wametajwa kwenye aya ambayo shekhe ameweza kutusomesha hapa. Twende mapumziko alafu tutarejea, usiondoke.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.
Pia tena kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Karibu, tupo katika kumalizia somo letu zima ambalo linahusiana na swala zima la kusamehe. Shekhe, wakati tunakwenda mapumziko, wakati unasema umetoa mfano mzuri, mtu kwa kuulia mzazi wako, bila shaka obvious utakuwa na hasira naye. Ukasema unaweza ukamwepuka, sijui kama nitakuwa nimekulisha maneno, lakini mimi nikakuuliza swali shekhe, kuna watu mtu akishanikera, yani wewe umenikera mimi kuanzia leo nimekusamehe Muislamu mwenzangu, lakini sitaki kushirikiana naye kwenye jambo lolote. Yaani mimi kama nakutana kwenye msikitini baada ya salamu, wenyewe wanasemaga baada ya salamu mimi naye tumemalizana. Huku ni kumweka mbali.
Kwanza mimi sijasema kumweka mbali,
Shehe, umesemaje?
jiepushe kuonana naye asije akakukumbusha.
Okay, sawa, ulisema hivyo. Sawa.
Yani jitahidi usionane naye mara kwa mara. Ukimweka mbali kwa maneno hayo, maanake bado hujamsamehe na utaingia kwenye dhambi jingine la kumwekea tuna sisi kule kwetu tunaisema kumwekea shonde,
Shonde watu wa pwani tuelewane.
kumwekea shonde mwenzio. Mtume asema si halali kwa Muislamu kumwekea shonde Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Kama hiyo bwana, mimi na wewe tusionane, mimi na wewe, hiyo bado hujasamehe.
Lakini nimekusamehe kwa kosa ulilonifanyia shekhe, nimekusamehe.
Bado hujasamehe, kwa sababu ungesamehe usingesema kwamba ni wewe na yeye tofauti tena, sawa. Lakini kuna ile hali ya kibinadamu tu kwamba ukijua bwana Idrisa yuko sehemu fulani, wewe unaepuka kwenda hapo, kwa sababu nikimuona Idrisa namkumbuka mzee wangu, sawa eh?
Sikanyagi ile sehemu.
Lakini huna shida naye wala huzungumzi tena kwa watu kwamba sijui fulani kanifanya hivi, fulani kanifanya, umesamehe kwa roho safi. Lakini nsije nikakumbuka kumbuka hasira zikanipanda, hata ule msamaha wangu nikao nini, wewe mwenyewe tu ukawa Unajiweka mbali kwa maana ya kutotaka kumuona mara kwa mara. Lakini sio ya hasira kwamba tusionane, tusijuane, mimi nimekusamehe lakini kuanzia leo mimi na wewe ndio basi, ukiniona sehemu wewe pita kushoto, hiyo bado.
Pita kama unavyopita makaburi. Waswahili wala maneno Sheikh. Sawa Sheikh, wakati tumezungumzia somo la toba, ulituambia kwamba miongoni mwa kitu cha msingi katika kukosea, ili Mwenyezi Mungu aweze kupokea toba zetu, kama umechukua mali ya mtu uweze kuirejesha kwa mwenyewe, kwa maana akusamehe.
Naam.
Mwenyezi Mungu atunusuru. Wapo watu wanakosea Sheikh katika ulimwengu, wanafika kipindi mpaka wanatembea na wake za watu. Tupo katika dunia Sheikh, tunayasikia. We Sheikh unapata sana hizo kesi. Sawa, pengine hata sio wake za watu, mtoto wa watu mwenyewe amesomeshwa vizuri, kijana tu barobaro, umeamua chukulie ili akusamehe, bila shaka uende kwa mzazi muweze kuyaongea. Sasa Sheikh, kuna watu hawasamei, na ikiwa mtu anasema mimi sikusamei wewe, na umetuambia Sheikh, ili mimi msamaha wangu upite mpaka Mwenyezi Mungu, Sheikh, mimi nimetumia kila aina ya njia Sheikh, huyu mtu hataki kunisamehe.
Sheikh Ayubu, hilo swali hilo
Kuhani na maisha.
natamani nisilijibu.
Ajibu Sheikh, usiruke. Yapo lakini Sheikh, ya mambo yapo,
Sheikh Ayubu, katika masala, unajua Uislamu ni mfumo, sawa eh? Uislamu ni mfumo,
yaani maana yake ushajitengeneza. Unaposema mfumo, maana ni kitu ambacho kipo format.
ni kitu kiko format, na mfumo unakuwa una taratibu zake, sio kwa maana kwa mfumo hauendi tu hivi hivi moja kwa moja. Kuna kitu kingine unaweza ukaenda hivi, kuna kitu kinakurudisha kwamba huko usiende, kwa sababu ukienda huko kutatokea hiki na hiki na hiki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa huko usiende, unaenda kwingine kokote, lakini sio huko, au ishia hapo hapo.
Au ishia hapa hapa.
Kwa hiyo ukichukua aya moja au ukachukua hadithi moja ukaenda nayo hiyo bila kuangalia nyingine huko zinasemaje, siku zote utatoa maamuzi ambayo sio sahihi katika Uislamu.
Sawa.
Kuna siku niliwahi kukutajia kwamba kuna mambo matano ambayo yanaangaliwa na Uislamu.
Muhimili mambo yote haya yanaangaliwa na hayo mambo matano.
Mambo matano. Katika jambo mojawapo, jambo la pili, haya mambo yamepangwa kwa utaratibu maalum, kwa maana kwamba la kwanza, yani la pili tunaweza tukalisamehe kwa ajili ya la kwanza, la tatu tunaweza tukalisamehe kwa ajili ya la pili, la nne tunaweza tukalisamehe kwa ajili ya la tatu, na la tano tunaweza tukalisamehe kwa ajili ya, na haya kuanzia 2 mpaka 5 tunaweza yote tukayasamehe kwa ajili ya lile kule juu la kwanza.
Kwa ajili ya la pili. Okay. Kwa ajili ya la tatu. Kwa ajili ya la nne.
Sawa eh?
Sio mchezo. Sio mchezo Sheikh.
Sasa hili swali linaulizwa sana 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 kwamba mtu kazini na mke wa mtu, na sasa anatakiwa kufanya toba, na toba anatakiwa aende akaombe msamaha, asamehewe kwanza na mwenye mke.
Asamehewe kwanza. Tembea na mke wangu afu uje.
Tena wengine wanasema sio hivyo tu, uende na panga. Kuna wengine wanaongeza hivyo visa, uende na panga ukamkabidhi yule bwana, kama ni bunduki ukamkabidhi bunduki, umwambie bwana, mimi nimekuja, mimi nilitembea na mke wako.
Yaani ushike panga. Kwa yeye.
Sasa Uislamu gani unaweza kuleta vitu hivi? Kwa sababu hapo unahatarisha maisha. Sawa? Unahatarisha maisha ambayo ni namba 2 ya yale mambo makubwa yanayoangaliwa na Uislamu.
Maisha. Ndio.
Sasa Uislamu hauruhusu mtu ahatarishe maisha yake. Lakini hii haimaanishi kwamba hili jambo ni jepesi kiasi hicho. Jambo la zinaa ni zito. Kuna mafundisho, sina hakika kwamba mafundisho ya Mtume ama ni maneno ya wanachuoni, imesemwa ni hadithi, lakini sina uhakika kwamba hadithi ni sahihi ama vipi, kwamba mtu kuzini, yani ya mambo shekhe yanahitaji umakini mkubwa sana katika kuyazungumza.
Mazito. Nakuelewa.
Kuna, unajua madhambi, hakuna dhambi lenye afadhali, sawa eh?
Dhambi ni dhambi.
Dhambi ni dhambi, lakini kuna uzito wa madhambi yanazidiana, si unanielewa?
Nakuelewa Sheikh, mimi nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo unaambiwa kuna watu wengine wanatafsiri ni bora kuzini na wanawake 10 kuliko kuzini na mke wa jirani yako.
Waswahili wanasema.
Sasa hii huwezi kusema bora, sawa eh?
Kuzini na wanawake 10 adhabu yake ni nyepesi kuliko kuzini na mke wa jirani yako.
Ndio falsafa ya huo msemo.
Ewa. Sasa hili jambo lipo hivyo kwamba unapozini na mke wa mtu, maana yake ni kwamba kuna uzito mkubwa sana wa madhambi. Sawa? Lakini huu uzito wa dhambi haukupelekei wewe sasa uchukue panga, sijui uende kumwombe msamaha mtu kwamba umezini na mke wake.
Au unatafuta maafa sasa.
Wewe unatafuta maafa. Hiyo wewe lia tu na Mola wako, huko kiama ndio utaenda kujua kwamba imekuwaje.
Sawa Sheikh, umenijibu vizuri sana manake mimi binafsi watazamaji na hao wataniambia kwenye akaunti zangu ili swali Sheikh ametujibu vizuri au ametupiga.
Sidhani kama nimejibu vizuri.
Sheikh, kuna swala hili kama nilivyokuambia, kuna watu wanasema tusizikane. Yaani mimi wewe hata nikifa, yani mtu kafa, yani mtu anajalia kwamba nikitangulia nimekufa kwa ulionifanyia, usinizike na jeneza langu, subhanallah, lipite kama unavyoyapita makaburi.
Na ukiligusa litafufuka.
Na ukinigusa Sheikh, wewe mzuri, wewe Mswahili unayajua hayo maneno. Sasa Sheikh, watu wa namna hii
Nitakunja itakuwa siingii.
yani kila nikibebwa mimi nitagoma kuingia mo. Sheikh, watu wa namna hii Sheikh, dunia hii ina mambo Sheikh. Uislamu unatazamaje kweli? Hivi Muislamu kwa Muislamu akifa aliyakuwa hatuna hayo maelewano mpaka kiasi cha tusizikane.
Nafikiri hayo ndio haya tunayozungumza hapa. Hakuna sababu ya Muislamu kuweza kubeba kosa la mwenzake kiasi hicho mpaka akaondosha habari ya msamaha. Na kuondosha msamaha kwa Muislamu mwenzako ni hatari kwako wewe, wala sio kwake yeye. Sawa eh? Ni hatari sana mtu kutomsamehe mwenzake. Unajiweka katika nafasi moja mbovu sana mbele ya Mola wako. Hakuna sababu ya kutomsamehe mwenzako. Moja katika vitu tunaambiwa kwamba vitakavyomfanya Muislamu akakosa nafasi hata kwenye haudhi ya Mtume ni kutomsamehe mwenzake.
Kuto kumsamehe Muislamu mwenzio.
Kuto kumsamehe Muislamu mwenzako. Yaani Muislamu mwenzako akija kuomba msamaha unatakiwa kumsamehe bila kujali wewe unakosa ama yeye ndio anakosa, bila kujali kosa liko upande gani. Maadamu amekuja kuombea msamaha unatakiwa ukubali msamaha wake. Haya ndio mafundisho tunayopewa. Halafu tuangalieni mifano kwa waliotutangulia.
Wema waliopita
Nabii Yusuf kaenda kutumbukizwa kisimani na ndugu zake wa damu, watoto baba mmoja na yeye.
na ndugu zake wa damu.
Halafu yeye alikuwa mdogo, alafu kisima kina maji. Maana yake kwamba wale walitaka kumuua kabisa. Kwa sababu haiwezekani mchukue mtoto mdogo mtumbukize kwenye kisima kina maji. Wewe unataka kufanyaje? Wewe unataka kumuua.
Kumuua.
Lakini ametoka pale, amekuwa mkubwa na yeye, amekwenda kule alikokwenda, wale wamekuja kawasamehe. Hivi kuna kosa gani kubwa zaidi ya hili? Wewe ndugu yako amekufanya nini? Kakukosea kitu gani?
Wanafanya na fitna.
Mpaka uambie kwamba usinizike, ukiingia mimi nitapinda pinda mpaka uvunjike.
Lakini ndio utazikwa.
Kuzikwa utazikwa tu. Hakuna sababu hivyo Waislamu kufikia hatua hiyo. Halafu tukumbuke kwamba swala hili la kusameheana hasa tukiwa ndani ya undugu, yani ndio kabisa linakuwa zito zito kupita maelezo. Unapoteza fursa zako zote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Mtume sasa mtu anayekata udugu aingie peponi. Na picha ya kukata udugu ni hii, kutokuwa tayari kumsamehe ndugu yako. Ndugu yako amekufanyia makosa ambayo mimi na wewe tutaonana kiama. Tutaonana kiama wapi? Wewe unakujua kiama?
Mtihani. Kwa hiyo Sheikh, kwa maana hiyo anatufundisha hapa kuwa hatuna sababu sisi kama Waislamu kwa makosa yoyote. Ametoa kisa hapa cha Nabii Yusuf na ndugu zake kwamba hakuna sababu kwa mantiki yoyote ya kutokusameheana. Kwa hiyo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kuna ndugu yako, kuna rafiki, kuna jirani yako amekukosea, basi ni busara kama Qur'an na maisha tunakukumbusha hapa kuweza kusameheana, kwa sababu ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Sisi wote tuna makosa. Sheikh alianza kutuambia hivyo, na hata falsafa ya baba yetu Adam, Sheikh, nimekumbuka lile somo limeanziwa mbali, ni huko kukosea, mwisho wa siku kafanya toba. Maisha haya ndio ambayo tupo nayo. Hata sisi msingi wetu Sheikh anasema ni sisi wenyewe kusameheana, kuleta toba, tuishi kama ambavyo Uislamu unataka. Sheikh, mimi nikushukuru sana.
Inshallah.
Umeupiga mwingi Sheikh. Unajua ukiambiwa unaupiga mwingi maanake unafanya vizuri. Allah akuhifadhi. Mtazamaji, tunakushukuru pia na wewe Kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha. Leo ulikuwa tunaangalia swala zima la kusameheana. Bila shaka tunaamini kupitia kipindi hiki wewe ambaye uelewani na Muislamu mwenzio, basi kila kitu kitakuwa sawa, na kwa kufanya hivyo sisi ndio itakuwa kheri kwetu. Mimi naitwa Ibu Mgema kwa niaba ya timu nzima. Leo Idrisa Mwaita yupo hapa pamoja na Hassan Mbogo, wao ndio wapo nyuma ya kamera na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Endelea kutazama Africa TV, usiondoke, kuna jingine zuri linakuja. Kwa heri kwa sasa.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.